Kama unavyokumbuka, watoto yatima ni watoto ambao wamelelewa katika mazingira magumu, ambao wamepoteza ndugu zao, wazazi wao. Hawa bado ni ndugu zetu, wanahitaji faraja kutoka kwetu. Kwa hiyo kitendo ambacho wamefanya na kampuni ya Bumbuli ni kitendo ambacho ni cha kiungwana, kwa sababu ya kurudisha fadhila kwa ndugu zetu ambao wanaishi katika mazingira magumu, lakini pia kuwatia faraja ili waoneshe kwamba hii yote imeletwa na Mwenyezi Mungu, lakini pia na anarudisha fadhila kwa Mwenyezi Mungu kuonyesha kwamba kila alichokipata akipata kwa ujanja wake, ila amekipata kwa sababu ya riziki zimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ndo mgawa riziki. Kwa hiyo riziki kidogo aliyoipata basi anairejesha kwa watoto yatima. Na hawa watoto yatima sio hapa tu, wapo maeneo mengi. Mwenyezi Mungu ameweka sababu zake za kuweza kuondoa wazazi. Wapo watu wamepoteza wazazi kwa njia ya ajali, wapo watu wamepoteza ajali kwa njia mbalimbali. Sasa hawa ndugu zetu wapo wengi tu barabarani, mitaani. Jamii inapaswa kukumbushwa zaidi kwamba hawa ni ndugu zetu ambao tunapaswa sisi tuunge mkono, tuwe nao, tuishi nao kwenye majumba zetu, lakini pia wale ambao wamekusanya kwenye baadhi ya vituo basi tuwe nao karibu kwa kufarijika nao, kuwapa faraja, kuonyesha kwamba na sisi tunaweza tukawapoteza ndugu zetu, tuna ndugu zetu, tuna dogo zetu ambao wanalelewa kwenye vituo hivi. Kwa hiyo kuwaondolea ile upweke, kuonyesha kwamba sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu, tuko hapa duniani kwa sababu tu ya kutimiza malengo yake aliyotuletea duniani. Hawa tusiwaache wakawa wapweke, lazima tukao nao karibu, tushirikiane nao, wasijihisi kwenye dunia hii kwamba wao ni watu ambao hawapaswi kuishi, ni watu ambao wako kwenye mazingira ambayo sio salama. Kwa hiyo tuonyeshe ungwana wa kuishi nao vizuri. Kwa hiyo hii mimi nafarijika, nimeshiriki, ni jambo jema, ni jambo ambalo linampendeza Mwenyezi Mungu kuweza kushiriki kula nao chakula na wao wakajisikia vizuri. Bila shaka na sisi Mwenyezi Mungu anatufungulia baraka, anatufungulia kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema atakayemfurahisha yatima basi naye pia atamfurahisha. Kwa hiyo hakuna ambaye hahitaji baraka za Mwenyezi Mungu, hakuna ambaye hahitaji milango ifunguke, mambo mazito yafunguke. Kwa hiyo nashukuru sana na napongeza zaidi, na jamii iendelee kujifunza. Vituo viko vingi nchi nzima, kila mtu ajitokeze aweze kuwasaidia na kuwashika mkono. Asanteni sana.
Toa shukurani kwenye gurupu au kampuni la Bumbuli ambayo wamejiunga kwa pamoja kuja kufurahi na watoto, kula nao, kucheza nao, kuwapa kwa kila ambacho wanahitaji. Hivyo basi nasema Mungu awalipe kila la heri. Natoa shukurani kwa mwenyekiti wa Bumbuli, ima kiongozi wa Bumbuli aliyotoa mawazo ya kwamba usiku wa leo twende kuwafurahisha watoto. Nasema asanteni sana. Kisha natoa wito kwa watu wenye kampuni zao, magurupu yao, karibuni sana, mfanye kama wenzenu walivyofanya. Kituo kinakabiliwa na mambo mengi, labda kwa kifupi kusema upande wa afya, upande wa elimu. Na sasa hivi tunaelekea kuingia mwezi mtukufu, upande wa futari na vitu vingine.
Kwa jina naitwa Abdul Qadir Ali Kullatain, maarufu naitwa kwa jina la Tashi. Mimi ni mmoja katika, natokea kwenye grupu la watu wa China, vijana ambao tumeishi China kwa kipindi kirefu, na tulikuwa pamoja na ndugu yetu mkurugenzi wa Bumbuli Bwana Amani Makamba, kwa naye pamoja tukiwa China na Hong Kong. Leo hii tumekusanyana kufika katika eneo hili kwa ajili ya kula pamoja na kuwafariji hawa watoto mayatima, kama vitabu vyetu vitukufu vinavyozungumza kwamba tuwafanyie wema mayatima, fa amal yatima faawa. Kwa hiyo tupo pamoja katika kula nao na pia katika kuwafariji na kuwapa upendo na kuwaonyesha mapenzi kwamba wao wasijione kwamba wapo wapweke, tupo nao pamoja.
Naitwa Amani Makamba, ni mkurugenzi wa kampuni mbili, Zamu Agrovet na Bumbuli General Supplier. Tumekuja kituo hiki cha UMRA kwa ajili ya huwa tunafanya utaratibu kila mwanzo wa mwaka kwa ajili ya, kwa sababu kituo kinalea watoto yatima. Hasa watoto yatima, na mimi pia Muislamu, kwenye Qur'ani pia tumeelezwa faida za kuwasaidia watoto yatima. Kwa tulichofanya siku ya leo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, leo tarehe 26, kwa tukaamua kwa kile kipato changu kidogo ambacho nakipata kwenye shughuli zangu za biashara, kile kifaida kidogo ambacho nakipata, basi tukaona leo tuje UMRA kuja kukaa kidogo na watoto yatima, lakini kula nao chakula cha mchana cha leo tarehe 26 siku ya Jumamosi. Lakini pia nikasema nisije peke yangu, nimekuja pia na marafiki zangu, lakini pia na staff wenzangu ambao tunafanya nao kazi, lakini pia na watu ambao mbalimbali ambao kuna baadhi ambao tumekaa nao nje, nikaona pia waje watuunge mkono kwenye shughuli ambayo Tunaifanya leo, lakini pia huwa tuna kwa mfano mwezi wa pili pia kuna baadhi ya vituo yatima tuliwatembelea kwa ajili ya kugawa handbag pamoja na uniform. Kwa hiyo tukaona basi tuje hapa UMRA kwa ajili ya kukaa nao, kuzungumza nao, kula nao chakula cha mchana, kuwapa vizawadi kidogo na tuangalie yale matatizo yao ambayo angawa nayo makubwa, lakini kwa uchache nao tukayatatua yale ambayo tuna uwezo. Mimi kama mkurugenzi wa kampuni hizi mbili ambazo nimetaja kwa sababu saa hizi tunaelekea mwezi wa, sisi Waislamu tunasema mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo vituo viko vingi kwenye Tanzania yetu, na sio vituo vya watoto yatima tu. Kuna vituo vya watoto yatima, kuna makundi yale ambao wazee wasiojiweza. Kwa hiyo nawahisi wala wafanyabiashara wenzangu, kwa kile kipato ambacho tunachokipata ni vizuri kwamba kwa tunatoa kwa watoto yatima, lakini kwa wale wazee ambao wasiojiweza, lakini kuna wazee, kuna akina mama pia ambao wajane katika mazingira magumu ambayo wanaekaa nayo. Kwa hiyo na wasii pia kwa zile shughuli ambazo wanafanya kwa kipato kidogo ambacho wanaweza pia na wao kwa kuniunga mkono kwa ile ambayo na mimi pia nimefanya.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.